Mtazamaji wa Global TV, hapa tupo katika maeneo ya Tabata Kisiwani jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi wa maeneo haya wamezungumzia kero ambayo wanakutana nayo kipindi ambacho mvua ikinyesha katika barabara hii. Tumezungumza na wakazi wa eneo hili, pia tumezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye yeye ameeleza na ameomba wahusika waweze kuwasaidia kutatua kero hii.
Anaitwa Ibrahim Saidi maarufu kama Kichuya. Bwana, barabara yetu kama unavyoona, kero hii miaka nenda rudi, miaka karibia ya 20 sasa hivi barabara haitengenezwi, haifanyaje, tunapata shida. Angalia madimbwi ya kama labda kuna unaweza ukakuta hata mamba katikati. Tunazunguka kule ni nyuma ya reli, maji yakijaa huko. Hebu watuone basi, watutengenezee hata barabara, tunapata shida
Wewe ni mtumiaji wa muda mrefu hii barabara,
sana, ni muda mrefu sana toka kipindi hicho Bona yupo madarakani.
umesema mnazunguka huko kwenye reli, huko relini hawazuii?
Azui tunakutana na kero, muda mwingine wanazuia, wanatupiga nanili pini tusipite kule, lakini ndio hivyo tunafanya kufosi, tunafosi hivyo hivyo tunapita. Natumaini wangekuja wenyewe wajionee jinsi tunavyopata shida, na wenyewe wangesema, ila kwa sababu nakemea kitu kimoja, mtu anagombea jimbo la Segerea afu akai Segerea. Kwa hiyo kero kama hizi anakuwa hazioni yeye, sisi ndo tunayepata nani kero. Angalia maji yamejaa, ukipita vibaya hapo unaweza kumdondosha abiria au wewe mwenyewe ukadondoka na pikipiki.
Mimi naitwa Mikael Ndimbo, Michael Ndimbo, mkazi wa Tabata Kisiwani. Na kero kubwa sana ya barabara hii, na kero hii haikuanza leo, muda mrefu. Mimi sielewi kama huyu mkurugenzi au serikali hii haionaje, kwa sababu kitu cha kwanza lazima niseme ukweli. Wakati marehemu Nchimbi baba yake huyu mzee Nchimbi alipofariki, viongozi wengi walikuja kumzika, walikuja hapa nyumbani kwake. Kero ya maji na barabara hii waliiona. Wakati ule makamu wa rais alikuja hapa, aliiona kero hii. Sasa leo hii mpaka leo hii, leo tunapata makamu wa rais anatoka Tabata Kisiwani, hii barabara bado inakuwa mbovu. Barabara juzi imeua mtoto atumbukia, maji yalijaa mpaka juu, lakini hawastuki. Wanataka tufanyeje sisi hapo watu wa Tabata Kisiwani? Tuna makosa gani? Barabara hii ndio yenye viongozi huko juu, lakini hawataki kutengeneza. Kuna sababu zipi? Hili daraja alilolijenga, je, lina uhakika? Kwa nini wasilete TAKUKURU walipime nani aliyechukua hii hela? Daraja liko chini, maji yanapita juu, yanatulia watoto wetu. Leo madimbu kama mnavyoona. Siasa tu every day, siasa ya nini? Mwenyekiti kasema hapa, kapeleka kero kwa diwani, diwani yupo, mbunge yupo, lakini hali halisi bado ni vile vile. Tuna makosa gani Tabata? Tunaomba viongozi watupe jibu makosa yetu sisi watu wa Tabata.
Mimi naitwa William Machupa William. Tunashindwa kupita, tuna wagonjwa, tuna wajawazito wanashindwa kupita, tunakwama relini. Tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa mzee Makamba aliwahi kuzungumzia kero hii, akasema kwamba yeye hatokubaliana majengo ajenge hapa kwa ajili ya kero ya maji hayo, ni bora astaafu. Lakini mzee Makamba amestaafu. Leo tuna mwaka wangapi? Leo tuna Mheshimiwa Rais, mama yetu anayetujali. Tunamuomba mama aje tutembelee Tabata Kisiwani, angalia hali ilivyo. Ni kero iliyokithiri, watoto wetu wanateseka, sisi tunakaa kama hatuko Tanzania kweli. Sasa leo tuna miaka sina ngapi ya uhuru, tuna muungano, tuna nini. Leo barabara yetu iko hivi, iko hivi, tuna mbunge, tuna mkuu wa mkoa. Basi Chalamila, Mheshimiwa Chalamila aje angalie, atembelee hapa, si akae ofisini, aje kutembelea na sisi. Tunamwomba mkuu wa mkoa kuanzia Mawenzi kule darajani ni hivi, tunateseka, magari ya aje Mheshimiwa Chalamila azungumze, atuzungumze sisi wananchi, tueleze barabara inatengenezwa lini. Mwenyeji wetu makamu wa rais Mheshimiwa Nchimbi ni jirani yetu hapa juu, kwani hawezi kupita hapa kaona? Tunaomba serikali kuu mtu angalie, wabunge. Tulikuwa na mbunge wa upinzani, tumekuwa na mbunge wa CCM, tukamuondoa CCM kwa upinzani, lakini bado hali ni hiyo hiyo. Sasa twende wapi? Tukimbilie wapi?
Tunaomba serikali, Mheshimiwa Chalamila aje tuangalie relini. Asante sana. Tunalaza gari juu mwananchi na analipa kodi. TRA inalipa. Tunalipia kodi, tunalipia kodi. Kwa nini tunalipa kodi barabara haitengenezwi? Ukienda wilaya zingine wametengeneza mpaka mitaa ya barabarani, lakini Tabata Kisiwani inakuwa ni kero. Inakuwa ni kero. Sasa sisi twende wapi? Mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila yupo, Mheshimiwa Chalamila yupo. Kwa nini aje mtembelee na sisi angalie kuanzia Tabata mwananchi apandishe juu mpaka mwananchi aende mpaka Savana aangalie kero siku moja. Gari ya serikali anayo nzuri, V8 za kwetu zinakwama. Aje V8 ya serikali ipo, mafuta ya bure ya serikali, aje tutembelee sisi, hatujali. Sisi ndio tunamweka na yeye madarakani kama nani, lakini kwa nini hatujali? Aje tutembelee. Kwa kweli ni kero, kero, ni kero mno, ni kero mno. Angalia boda boda wameteseka. Sisi tunakwama na magari. Leo mvua inanyesha, barabara inafungwa, tunalaza magari juu mwananchi. Kweli sisi si wa Tanzania? Sisi si wa Tanzania? Sasa Mheshimiwa Chalamila, tunamuomba Chalamila, tunakuomba uje tutembelee Tabata Kisiwani. Ukija Twiga, sio mnakuja wakati wa uchaguzi, wanakuja wabunge kuja kuzungumza pale tu hapa kuna. Sasa mje pale Tabata mtueleze na sisi kwamba mnatusaidia vipi. Naombeni Mheshimiwa Chalamila, Mheshimiwa Chalamila aje tu. Kuna siku watoto watashindwa hata kwenda shule. Watoto wetu washindwe kwenda shule. Watafikaje mjini kama barabara itakuwa imefungwa? Ni kipande kidogo tu. Waje watuone, sio tu tunakaa tunaogopa, sijui kuogopa, sijui kuogopa. Sasa tukiogopa tukisema mnasema tunakamata na watu wasiojulikana. Ni bora tukamatwe na watu wasiojulikana, lakini uje.
Mimi ndugu yenu kwa jina naitwa Sulaimani Salimu Ngusura, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu ambao unaitwa Tabata Kisiwani. Na kwa kweli moja katika changamoto ambayo tuliokuwa nayo ni changamoto ya barabara. Barabara yetu hii haiko vizuri sana, wananchi wanapata tabu mno, manake kuna kupata tabu sana na kuna kupata tabu mno. Sasa sisi tunapata tabu mno katika hii barabara tuliyokuwa nayo. Hapa tupunde tu pamepita mtu wa mgonjwa amepakia anapelekwa hospitali, bahati mbaya ameanguka kwenye dimbwi hapo. Lakini pia vile vile utakuta juhudi mbalimbali tunafanya, miongoni katika juhudi kuongea na wadau, wanaleta vifusi, lakini mtihani uliokuwepo tunaweka vifusi, lakini vile vifusi vinatitia. Kila tukijitahidi hivyo, kwa hiyo vifusi vingi sana vinawekwa. Na hata kwa pale darajani pale, muda mwingine tunajitahidi tunaweka vifusi vya kokoto, maji yakija mengi kutoka huko Mbezi yanakuja, sababu ule pale ni mto, maji yakija basi ule kokoto zote zinabebwa na maji zinapelekwa kando huko. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Tunapenda sana tunatoa wito kwa viongozi wetu wakubwa ikiwemo mkuu wa mkoa. Tunatamani siku moja tumuone aje kututembelea hapa. Huenda tunatafakari kwamba jambo letu, kilio chetu kitakuwa kitaisha kwa mapema zaidi, au viongozi wengine ambao wenye dhamana katika hili. Kwa hiyo Tabata Kisiwani tunaomba msaada wa haraka sana, ndugu zangu viongozi, juu ya barabara hii. Wananchi wangu wa mtaa huu kwa kweli upande wa barabara hawatuelewi, wanalalamika sana. Na si wao tu, hata mimi mwenyekiti wao pia. Barabara hii kwa kweli ina jambo la mtihani sana. Kwa hiyo tunaomba barabara na tunaamini kwa sababu serikali yetu ni sikivu na viongozi wetu ni waadilifu, mambo yatakuwa mazuri na tutapata msaada haraka iwezekanavyo. Diwani anajitahidi kwa nafasi yake, kwa sababu moja katika juhudi tulimpa taarifa. Baada ya taarifa ni kwamba akasema sasa anafuatilia, na kweli mpaka hivi sasa ndio tunasubiria pia majibu ya diwani katika ufuatiliaji, kwa sababu ukiangalia katika mji wetu huu, hii ndio barabara ambayo inaonekana hivi, lakini kuna suala ambalo la kuweka vifusi, ndio juzi kati hapa akasema kwamba anafuatilia, lakini bado tunasubiria majibu, na hali ndio kama hivi tunao, bado tuko katika mtihani mkubwa. Na ni kweli hii ni barabara ambayo ipo katika mpango wa kutengenezwa, wa kujengwa, na walikuja hata ndugu zetu wa UNDP ambao ndio wenye dhamana ya kuitengeneza hii barabara. Tukakaa kikao cha mwisho wakatumwa watu hapa kwa ajili ya tathmini ya mwisho ya ulipaji, tathmini ya mwisho. Sasa hawa toka wapite kwa kama miezi miwili hivi, ambao baada ya tathmini ya mwisho tafsiri yake ni kwamba sasa watu walipwe. Kwa toka hapo sasa hakuna juhudi nyingine ambayo tunaoiona, isipokuwa sasa tunawasubiria wao, je, watafanya nini? Lakini walituambia kwamba mpango wa barabara huu upo ndani ya mwaka mmoja na nusu, kama na itakuwa umefanya nini, umekaa sawa. Lakini toka wakati huo pia na wao pia wamekuwa kimya, na sisi tunawasubiria wao.
Na ndio mtihani kama hivi, mvua ikinyesha, madimbwi yakitokea, bado lawama inakuwa ni kubwa sana. Kwa pia ni vizuri hawa ndugu zetu pia wakajitahidi kwa haraka zaidi, kwa sababu mtihani mkubwa wa huku ni barabara kwanza hii.
Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos wa Global TV.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.